Kazi nzuri aliyofanya kuandaa mkutano wa kisiasa. Niwashukuru wote mliofika. Asanteni sana kwa kufika, asanteni sana. Nawashukuru sana kwa kura, asanteni sana. Mmenitia recharge. Hata wale 51 hivi na wenyewe nawashukuru kwa kutulipa kura. Na rafiki yangu anaitwa Lentimama, ni mbunge kule Narok, mzee mtu mzima sasa, akaniambia kazi ya kisiasa, angalia grassroots muscle, watu wanakuwa ndio msuli wako, na mimi watu wa Monduli ndio msuli wangu wa kisiasa. Mmenithibitisha hilo na washukuru sana kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu. Lakini niseme mambo mawili. Moja wa wagombea amesema hakuna maendeleo Monduli. Ni uongo wa kutupwa. Na puuzeni kwa kejeli inayopasa. Nani hajui? Nani hajui kwamba sisi Tanzania ni katika wilaya zinazoongoza kwa kujenga shule za sekondari nzuri na bora za bodi? Nani hajui? Nani hajui kwamba kwele kijijini kwake kwa mradi wa ADB tumejenga mabwawa 4 kijijini kwake peke yake, na jingine Migwara tunatafutia hela, tumetafutia hela tunajijenga. Anasema hakuna maendeleo. Puuzini kwa kejeli inayopasa. Na waomba wana CCM tuendelee kushikamana, tusonge mbele kwa pamoja na kwa maendeleo ya nchi yetu. Jambo langu la pili, yako maneno ya hovyo hovyo siku hizi ya kuandama viongozi wa CCM Monduli, yanasema na wakubwa fulani, yanapikwa na watu fulani wa Monduli, tunawajua. Wanawapika majungu yao, wanakwenda kuumiza vijana wa Monduli na viongozi wa Monduli katika nafasi za kitaifa na za mkoa. Nataka kuwaambia tumewajua. Nataka kuwahakikishia hawatuwezi. Wanatuweza. Wanatuweza. Nataka kuwaambia tumewajua, tunawahakikishia na sisi tutashughulika nao sasa kisiasa. Kama wanajua kucheza na mbele, tunajua kucheza za nyuma. Narudia, tumechoka. Tumechoka watu wa Monduli kunyanyaswa. Mtu wa Monduli wanamuonea wivu mwana Monduli mwenzake. Anakwenda anamtungia uongo, uongo wa uongo. Tena mtu ni kiongozi, tena ni mtu mzima. Ametutia aibu sana. Lakini nawaambia wale vijana wa Monduli, wale viongozi wa Monduli ambao mmepatwa na janga hili, msife moyo, tuko pamoja na nyinyi. Tutasimama pamoja na ninyi kidete mpaka kijulikane. Nawahakikishia kwa umoja Monduli tulionao hawatuwezi. Mwisho nimalize kwa kusema mmenipa heshima kubwa sana. Heshima yangu ni utumishi kwenu. Nitajibu kwa utumishi uliotukuka.